Jumamosi tulivu kabisa tarehe 15 mwezi wa 8 2020. Basi nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku leo ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema Simba yatambulisha uzi mpya na logo, yakamilisha usajili wa Ilanfya na Onyango. Lina toboa siri ya ukaribu wake na Morrison. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Manara muomba radhi Elias Mwanjala. Na habari nyingine nasema ni wakati wa Raul Jimenez kuondoka Wolves. Kikosi cha Gwambina kiko hivi, kipo namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti Uhuru lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema da hakukaliki leo, wasanii zaidi ya 200 kuwasha moto uwanja wa Uhuru. TOT Vijana Jazz Band nao kutesti mitambo. Uwoya atoa onyo kwa mashabiki. Habari kamili katika ukurasa wa 12. Simba Queens wapewa 5. Isha Mashauzi aitaja mama nipe radhi. Habari kamili katika ukurasa wa 13. Na habari nyingine nasema Lady Gaga kuburudisha tuzo za MTV. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Serena Williams ang'ara tenisi. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema usajili Yanga, Simba, Azam za komoana ligi kuu. Uchunguzi kesi ya Mwijaku bado. Gazeti Mwananchi. Na gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga yaibua mazito hukumu ya Morrison, yasema kuwa haya haiwezekani, yamwaga upupu TFF yawapa hukumu. Sasa mguu na njia kasi. Simba yatangaza beki Kisiki striker. Pesi aipa Arsenal siri Aubameyang kubaki. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema wasanii 200 kuzindua nyimbo za CCM leo. Simba yawapa salamu Yanga. Yanga yasema TFF wajitathmini. Tunahitaji ubingwa wa Ulaya, asema Walker. Mwamuzi Mtanzania kushiriki kozi ya VAR. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Na gazeti Mtanzania linapambwa na habari kubwa inayosema ni yeye. Simba yamtambulisha beki Kisiki wa Kenya ikiimarisha ulinzi. Yanga ya komana Morrison. Willian rasmi mali ya Arsenal. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo ni gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa inayosema kwa mziki huu njooni naye. Hapa lazima mtu aombe po. Wasikie hawa sasa. Upande wa Yanga huku kuna kikosi kizito na huku kwa upande wa Simba kipo kikosi kizito kweli kweli. Kwa upande wa Simba golini yupo Aishi Manula, walinzi ni Shabalala, kati yupo Bawa na Onyango vile vile bila kumsahau Kapombe. Eneo la kiungo wapo Fraga, Mkude. Eneo la ushambuliaji wapo Morrison, Chama, Miquissone na Boko. Na kwa upande wa Yanga golini yupo Metacha, mabeki wapo Kibwana Shomari, Lamine Moro, Mwamnyeto na Yasin. Wakati upande wa kiungo wapo Kisinda, Mukoko, Faisal na Faridi. Katika upande wa ushambuliaji yupo Bwalya na Yacouba Songne. Ni vikosi viwili kwa upande wa Simba na Yanga. Gazeti likisema kwa mziki huu njoni naye. Habari nyingine nasema katua mwanangu Onyango saa 2 tu kazi imeisha. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Na habari nyingine nasema kocha Yanga huyu hapa Ni nani huyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na UEFA leo Jumamosi, Man City versus Lyon saa 4 kamili usiku, Estadio Jose Alvalade. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hilo unapambwa na habari kubwa inayosema done deal. Willian sasa ni mali ya Arsenal, mtakoma. Na tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 5, United Chelsea ni vita kwa Ben Chilwell. Gazeti jingine ni gazeti Champion likipambwa na habari kubwa inayosema kwa cross za Morrison, striker huyu atafunga sana Simba. Mwenyewe afunguka kila kitu kuhusu kutua Msimbazi. Bernard Morrison asema Simba raha jamani. Na habari nyingine nasema tulishasema Onyango ni mali ya Simba Sports Club. Michuano ya kimataifa, chama la Yanga kafu hili hapa. Watamba wako kamili kwa vita. Yupo Shikalo, Kibwana, Mwamnyeto, Moro, Yasin, Faridi, Feitoto, Mukoko, Tuisila na upande wa washambuliaji wapo Makambo na Yokuba. Habari nyingine nasema Mwamnyeto atoa kauli ya kibabe Yanga. Willian is red. Yanga wamkaushia Mnyarwanda. Ni gazeti la Championi Jumamosi likiwa limepambwa na habari hizo kubwa. Na kwa upande wa burudani tunayo gazeti Risasi lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Morrison afunguka kujiachia na Lina. Na habari nyingine nasema wakiwa kwenye maandalizi ya ndoa, bwana harusi afariki ghafla. Simulizi ya bi harusi inasikitisha. Na gazeti Amani lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema vilio tupu, Mr. Kuku anayedaiwa kupiga mabilioni ya upatu. Na habari nyingine nasema wajue warembo bongo wasiotumia vizuri uzuri wao. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumamosi tarehe 15 mwezi wa 8 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumamosi njema.